Wewe unaenda wapi?
Baba, nilikuwa naelekea kazini.
Ah, kwenye kushikwashikwa huko. Sasa unaenda kushikwashikwa kwa walevi huko. Kufungua vizibo. Ukirudi huko mwanangu aje kula makombo. Hebu nisikilize kwanza. Hivyo mshahara unajua shilingi ngapi?
Mimi hapo mwanzo nilikuwa nalipwa 80,000, lakini kwa sasa hivi wameniongezea mshahara nalipwa 100,000.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Nataka nikae na mwanangu niongee naye kila mwisho wa mwezi awe nakulipa 100,000.
Sasa hizi baba.
Sawa, vipi hali?
Salama.
Mbona mapema leo mama?
Ni kweli kuna mtu nimemwomba anishikie tu zamu yangu ili mimi niweze kurudi nyumbani mara moja.
Sasa mama, ile jambo letu tuliongea asubuhi, nilikwambia ukiacha kazi mwanangu mimi atakulipa 150,000. Uko tayari kuacha ile kazi?
Hapana babangu, siwezi kuacha hiyo kazi. Baba, za saizi mzee wangu nakusalimia, umeshindaje?
Hivi wewe
Tulanongo mdudu wapi?
Sasa tunalongo kumbe sio mdudu.
Mimi tunaomba
tula nongo, kuna mdudu fulani hivi ukimgusa anatoa macho hivi.
Anatoa macho hivi. Kama baranguru si baranguru.
Kae.
Mzee sio kama baranguru tunalongo.
Kama baranguru anaruka ruka kwenye
Ah, wala uongo.
Anaruka huko kwenye majani, kwenye mboga mboga.
mboga mboga hivi. Ukimshika ananuka.
Eh, zamani kwa mta snake.
Eti kweli? Ah, kuma. Mzee, huu utosha nidanganya tu kuna mdudu anaitwa dingwale. Eti ukimshika hapa, ukimshika anakufa. Hata mimi namwangalia sopa anacheka tu.
Huyu bwana.
Mimi nimemwamini kabisa ujue.
Ah, huyu vitu vingine usimwamini sana.
Ah, msenge huyu. Ndo sopa ananisanua ananiambia wewe hivi ndio umekaa unamsikiza Toshi.
Hamna yupo kweli dingwani mdudu mmoja.
Ah, nenda zako. Basi tokea siku
Anaishi kwenye minazi.
Unamkataa. Tunaona mdudu ananuka, anapenda sana kula mboga mboga hivi nini.
sikia sasa hivi tena anaishi kwenye minazi. Action.
Baba, za saizi babangu nakusalimia, umeshindaje?
Hivi wewe mwanangu unamchukuliaje? Eh? Au kwa sababu kilema. Hivi kazi ya baa, umeona kazi ya maana. Walevi akishalewa huku wanakushikashika kila sehemu. Mlevi kila kushika hadi kwenye makalio. Utaenda kumshtaki wapi? Utaenda kumshtaki wapi? Kazi gani ya kufanya? Kazi ya BAAMEDI sio kazi. Kazi imelaniwa kabisa ile. Kazi gani ya kufanya ile? Mtu haraki kushika, hata kuna kumshtaki. Utaenda kumshtakia wapi?
Baba, mimi nafikiri ya hiyo BAAMEDI ni kazi kama kazi nyingine. Isitoshe mke wangu namwamini, anajiheshimu sana, hawezi kufanya vitu vibaya.
Baba, au kakuloga huyu? Kakuloga? Kazi gani hiyo? Sikiangalie mimi. Macho katu la nongo.
Mke wangu, naomba msamehe sana babangu, tafadhali. Tukaongelee ndani basi, twende ndani.
Shika basi, mbona unaangalia? Mama, chagua haya mawili. Chagua mawili. Kazi na ndoa. Naomba uchague moja.
Nachagua kazi mzee wangu.
Ah?
Wenyewe hawapo.
Zeni mfungulie mlango mama.
Blaza vipi?
Kwa nini unachanganya?
Iko sio nenda kwa mzee chako hiyo umemrudishia.
Ile kufanya hivyo daftari tupie huku. Baba, yule sio akili yake. Yule kashalishwa limbwata. Na baba nikueleze, mtu akishalishwa limbwata hajui la muazini wala mnadi swala. Anakuwa kama kukumdondo hivi.
Mwanangu, nimekuelewa. Kuna kitu nitakifanya. Kiko kichwani.
Mimi hapa nifai tena.
Cut.
Kazi na ndoa. Chagua hichi kimoja.
Nachagua kazi.
Sasa nani juu hivi chwa chwa.
Sio kuniambia.
Ukuniambia nini bwana wewe wewe.
Si shoti yako.
Shoti yako hiyo.
Mimi najua umetoka hii.
Hapa.
Lakini umepandisha juu huko.
Peni kwa.
Sio kama ile nani ilivyokuwa nzuri ulifanya.
Ah.
Inaonekana fresh kweli.
Mdogo wangu wewe, mimi nakuelewa.
Twende.
Action.
Baba, yule sio akili yake.
Ile daftari linauma hii.
Yule njaa kali.
Wewe daftari gumu.
Yule mlemavu. Baba sio.
Maana nilipata hapa.
Alafu anapiga hasira, utamuumiza mbavu mzee.
Huku.